Mvua itakapokuwa inateremka sasa imekuwa ni nzito, maji yamekuwa mengi, tunachelea na tunahofia kwamba maji haya sasa huenda labda yakatuletea baadhi ya maafa, huenda yakatuletea baadhi ya madhara, kama ilivyo sasa hivi katika baadhi ya nchi. Baadhi ya nchi sasa hivi mvua inateremka kama hivi kwetu, lakini hivi tunavyozungumza siku ya leo imezamisha baadhi ya majumba na magari, na baadhi ya sehemu fulani zimemezwa na maji yote katika siku ya leo tukizungumza maneno haya na masala haya. Kwa hivyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mvua hii hapa katika miji yetu hii bado inaendelea kuwa ni mvua ya rahma na mvua ya neema na ni mvua ya khairi. Lakini tunapoona kwamba mvua hii inaelekea kwamba ni huenda ikaleta maafa na madhara, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Waislamu kuna dua tumefundishwa aliyoiomba Mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi kwa kusema Allahumma hawalaina la alaina, kwamba Muislamu husema wakati ule, ewe Mola wetu ya Rabbi, tunakuomba mvua hii sasa hapa ilipofika ipeleke pambizoni mwa tunapoishi, uiondoe ipeleke mbali na sisi tunapoishi, la alaina, sio juu yetu tena. Maji yameteremka mengi, imeanza kuzamisha maji yale baadhi ya sehemu, watu hawawezi tena kutembea au kupita au kuendelea na maisha. Kwa hivyo tunamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hawalaina la alaina. Hawalaina maana yake mvua ile ipelekwe katika majabali, ipelekwe katika misitu, ipelekwe sehemu mbali, sio katika mudun, sio katika miji watu wanapoishi. Riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine, Allahumma ala al-akam wadh-dhirab wal-ajam wa butuni al-awdiyati wa manabiti shajar. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu mvua hii uipeleke katika akam, majabali, ipeleke juu ya miti, katika misitu, ipeleke katika mabonde, sehemu mbali wanapoishi watu.